Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Mundigi ameshikilia msimamo wake kufuatia mpango wa chama cha DP kumfukuza chamani kwa kosa la kumpigia debe mgombea wa chama cha UDA Leonard Wa Muthende kwenye uchaguzi mdogo wa Mbeere Kaskazini uliokamilika. Mundigi amemnyoshea kidole cha lawama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akimshutumu kwa kupanga njama hiyo. Mundigi amesema yuko tayari kupambana mahakamani kulinda kiti chake na kutetea uamuzi wake wa kumuunga mkono Wa Muthende, akisema uamuzi huo ulizingatia uwezo wa kiongozi huyo kufanya kazi na wala sio siasa za vyama.
Nataka niambie watu wa Embu County msiwe na wasiwasi. Unajua kila wakati siasa ni mieleka na mieleka, unajua vile utaifuatilia. Na pia niambie wale watu wanasema Embu County kutakuwa by election, niwaambie tena, hiyo ni ndoto ya mchana. Watu wa Embu County walimpatia kura 81,000 na tukiwa watu 12 kwa miaka contract ile wamenipatia ni contract ya miaka 5. Nichaguliwa na chama ya Democratic Party of Kenya DP katika muungano ya Kenya Kwanza. Na wakati tuliingia kazi, unaweza angalia ni watu gani wanaweza kusaidia. Kuna mambo ya vyama na kuna mambo ya siasa na kuna mambo ya kazi. Katika mlima tuko mlima West na East. Na tena tunataka, ningeomba watu wa Embu County, tunataka maendeleo. Mimi nikaona agenda yangu ya Embu County ni mambo ya unity na pia mambo ya development. Agenda yetu ni mambo ya barabara, ni mambo ya maji, ni mambo ya economy, ya agriculture na vitu zingine. Mimi nikaona ile serikali ya William Ruto na makamu wake Profesa Abraham Kindiki Kithure niwashikilie ndio Embu County iweze kubenefit. Ile kitu inaleta shida katika pale, iende ikawa hata watu wengine wanaambiwa wanajua mambo ya kupata mimi barua, labda hawakujua, lakini katika Democratic, hiyo chama ya Democrat iko watu wengine wa kutoka Central ambaye wale wako na nia mbaya ya kusema mimi nitimuliwe, ndio kwa sababu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ambaye ni former makamu wa rais anataka kumaliza vyama vyote, ndio chama ya DCP iwe ndio inaongoza. Kwa hivyo mimi hata kama iko namna gani, hakuna mtu anaweza kuniondoa pale kusema sio ni makamu wa rais wa zamani ameweza kuingilia hiyo maneno. Kwa hivyo nataka nimwambie hata mimi ni ndume, kwa sababu ya Mungu, hata mimi nitajipigania.